Mtazamaji wa Sanaa TV, jina langu ni Zaituni Mkwama na hapa ni jijini Arusha, wengine hupenda kupaita Geneva ya Afrika. Kubwa hapa ni AFCON 2027. Je, unafahamu fursa zilizopo zinazopatikana kupitia AFCON ambayo inatarajiwa kufanyika 2027 hapa nchini Tanzania? Kumbuka Arusha ni moja ya kituo ambacho mchezo huo utachezwa. Leo hapa nakuja na fursa chache tu ambazo ni kama tano hivi. Naweza kukutajia chache kati ya hizo. Kumbuka kuwa wananchi watapata fursa ya kubadilisha miundombinu na kupata uchumi ambao utakidhi mahitaji yao mbalimbali. Hiyo yote ni katika kuhakikisha na wao wanakuwa hasa katika swala zima la kiuchumi. Lakini pia taifa litafaidika kwa kujitangaza kimataifa. Hii yote ni kupitia AFCON 2027. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo unaweza kuyapata. Lakini je, suala la miundombinu kupitia AFCON 2027, kupitia uwanja ambao unajengwa hapa, unazifahamu? Hebu fuatana nami uweze kuona mengi ambayo yanafanyika katika jiji hili la Arusha. Mtazamaji wa Sanaa TV, bado tuko jijini Arusha na hapa niko na mfanyabiashara anaitwa David Joseph. Yeye atatueleza pengine ameichukuliaje fursa hii ya AFCON 2027. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa David Joseph. Mimi ni mfanyabiashara. Hapa kwenye hili eneo langu nilikuwa naishi. Lakini baada ya kuona hii fursa ya AFCON inakuja kwenye mkoa wetu wa Arusha, nikawa nibadilishe haya makazi yangu ya kuishi nifanye lodge kwa ajili ya kuweza kuwapokea wageni wa AFCON. Japokuwa nimejitahidi kwa asilimia fulani hivi, lakini baada ya AFCON nitapaboresha zaidi, patakuwa pazuri kwa sababu ya serikali imeleta AFCON ya Arusha, kwa hiyo kutakuwa ni fursa na pia tutapata wageni. Kwa hiyo hapa ni mwanzo nimeanza kwa kama mnavyoona nilivyoanza, lakini kwa baadaye nitapaboresha zaidi, patakuwa pazuri zaidi mnavyopaona kwa sasa hivi. Ndio.
Pengine nini unawaambia sasa wanaokutazama na wao pengine kupitia hii AFCON unawashauri nini hasa?
Okay, na washauri wa Tanzania wenzangu, sababu hii AFCON inakuja kwenye mkoa wetu wa Arusha, wasipoteze hii nafasi ya AFCON. Waangalie namna ya kufanya ili waweze kuwapokea wageni, sababu wageni watakuwa ni wengi na pia sehemu za malazi ni chache. Ndio.
Mtazamaji amesema hii ni nyumba yake alikuwa anaishi yeye, lakini kaiboresha na kuibadilisha ili aweze kujipatia kipato, sasa kujiongeza pia kiuchumi. Naendelea kukuonesha mambo mbalimbali ambayo yanafanyika hapa. Sasa tunaenda kwenye swala zima la miundombinu, tuone hali ikoje hasa hapa jijini Arusha.
Majina yangu naitwa Nazareti Richard, kwa jina maarufu Mailisha. Mimi ni mama ambayo najishughulisha hapa kidogo. Nilikuwa nafanya biashara ndogo ndogo na ilikuwa ni changamoto kufata vitu, lakini sasa hivi tokea watu walivyokuja wa AFCON tunafanya biashara na inachangamka kidogo. Tunamshukuru Mungu pia. Tunamtegemea Mungu kwamba itakavyoendelea maisha yatakuwa mazuri zaidi ya hapa.
Mimi kama Danieli nakaribisha maendeleo kuja hapa Chuga ya AFCON. Tunamwomba Mwenyezi Mungu yatimie kwa upendo. 2027 tuone maendeleo mbele mbele.
Mtazamaji wa Sanaa TV, nipo katikati ya uwanja wa AFCON Arusha, uwanja ambao unatajwa kutumia takriban shilingi bilioni 330 mpaka kukamilika kwake, na watu wasiopungua 32,000 watakaa hapa katika maeneo mbalimbali kushuhudia mtanange wa AFCON ambao unatarajiwa kufanyika mwakani 2027. Na kama unavyoona hapa tayari nyasi zimeshaota na zinaendelea kuwa katika chini ya uangalizi ili uweze kukamilika vizuri na mambo yaweze kuwa mazuri kabisa. Kama ulivyoshuhudia, fursa ni nyingi, watu wengi wamepata ajira hapa, wanaendelea kutekeleza yale ambayo yanapaswa kutekelezeka ili iwe rahisi au ipendeze zaidi katika kuhakikisha ile azma ya serikali inatimia 2027. Niko hapa nitazungumza na wanaosimamia eneo hili, wanaosimamia uwanja huu hasa. Yuko mtu anaitwa Dennis hapa, atatuambia nini kimefanyika, nini kinafikiwa na wewe utarajie nini kama Mtanzania. Nitakuonesha pia vijana au wachezaji wanatakiwa wabadilishe wapi nguo, VIP, VVIP, vyote nitakuonyesha viko katika hali gani. Mimi ni Zaituni Mkwama, endelea kufuatana nasi uweze kujifunza na kuona mengi kutoka hapa katika uwanja huu wa AFCON jijini Arusha.
Yeah, so hapa tunaibukia kutoka kwenye mix zone ya jengo letu kubwa la uwanja wa kisasa wa mpira wa miguu jijini Arusha. Sasa haya yote design inafanyika na mkandarasi, lakini inavyotakiwa kuanza ama ambavyo imeanza ni kwamba mkandarasi anafanya mradi huu kwa kufuata utaratibu unaitwa EPC, yani Engineering, Procurement and Construction. Kwa hiyo mkandarasi katika ofisi moja anafanya majukumu yote. Kwanza anamsikiliza client anataka nini, inaitwa employer's requirement. Client anasema nataka uwanja wenye vigezo hivi na hivi na hivi, yenye vitu hivi na hivi na hivi. Then mkandarasi anakuja na design. Akisha design ndio anakabidhi kwa ajili ya matumizi, na ile procurement pale manake ni kwamba manunuzi pia ambayo client akija anafungua ufunguo, anaingia ndani, anaanza kutumia jengo. Ndio maana ya EPC. Kwa hiyo employer, serikali akatoa listi yake akasema nataka uwanja wenye vigezo vya CAF category 4. CAF category 4 ni shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika ambayo inasimamia na lina vigezo vya kujenga viwanja vya mpira. Kwa akasema nataka viwanja vyenye kufuata vigezo vya CAF category 4, kiwanja ambacho kinaenda kuakisi utamaduni wa Mtanzania, lakini pia iwe na tunu za Mtanzania. Ndio maana unaona kuna viti vya kijani vya bluu vipo kwenye bendera. Ukiona hii gold inayozunguka ipo kwenye bendera yetu, ikionyesha kwamba sisi tuna madini ya kutosha. Tuko Arusha, ndio sehemu ambapo madini yanapatikana kwa wingi. Kwa hiyo akataka hiyo. Lakini lipaa unavyoliona limejengwa kufuata muundo wa mlima Kilimanjaro. Kwa hicho ndicho ambacho client alikitaka katika employer's requirement. Lakini pia akasema anataka uwanja wa kisasa. Wa kisasa, na usasa wenyewe ndio huu unaona maskrini hayo makubwa, taa za kutosha, lakini pia humu ndani tuna vyumba vinne vya wachezaji vya kubadilisha nguo, tuna sehemu ya makundi maalum kama VIP, VVIP, presidential, tuna hospitality sky boxes ziko pale juu, tuna mashabiki hapa 32,000 ambao wanakuja kuangalia mechi, na nyasi unayoiona hapo ni nyasi asilia. Kwa hiyo hayo yote ni vitu ambavyo client alivitaka katika requirement yake. Mkandarasi alivyopata akaanza kudesign, akadesign kuhakikisha sasa yale ambayo employer anayataka anayaweka sasa kwenye design ya uwanja. Ndio maana hivi leo unavyoona uwanja wote umekidhi viwango ambavyo client alivitaka. Sasa thamani ya mradi huu kama unavyoona ni mradi ambao unaenda kuigharimu serikali bilioni 338.54 ukijumuisha na VAT. Kwa hiyo thamani ya pesa inaonekana kwa kuangalia ni jinsi gani kiwanja hiki kimejengwa kwa ubora, utaratibu, vigezo pamoja na qualities ambazo client alizitaka. Kwa hiyo katika kiwanja chetu sasa tuna makundi maalum, tuna makundi mbalimbali ya ticket. Huku tuna VIP na VVIP, ndio ile floor ya pili pale kwenye vioo wako pale. Tuna Mheshimiwa Rais ama presidential anakaa hapo katikati, ana siti zake karibu 300 na kitu ambazo zinakaa hapo kwa ajili ya Mheshimiwa Rais. Hivi vingine unavyoviona vimezunguka kushoto na kulia, hizo ni VIP boxes kwa ajili ya viongozi wengine wakiwemo wabunge, mawaziri na wageni wengine ambao serikali itakaribisha katika uwanja kulingana na zoezi ama event inayofanyika uwanjani siku hiyo. Lakini pia pale juu tuna sehemu ya waandishi wa habari ambao watakuwa na report live kinachoonekana kutoka site, na vyumba vyao vya uongozaji na matengenezo na mitambo viko hapo chini. Wachezaji wanakaa katika hii floor ya chini kabisa, ground floor, ambapo vyumba viwili vya kubadilisha nguo viko kushoto, vyumba viwili vya kubadilisha nguo viko kulia. Alafu kila chumba kina miundombinu yote ambayo mchezaji anataka. Naongelea masuala ya massage, ice bath, vyoo binafsi, showers, naongelea ofisi za marefari, makocha, naongelea vyumba vya watoto wanaobeba mpira, wanaofanya vipimo vya kucheck kama wachezaji wanatumia dawa za kuongeza nguvu, lakini pia medical rooms. Hizo facility zote ziko. Kilichopo upande huu kipo pia upande ule. Kwa hiyo huo ndio upande huu. Lakini pia tuna tiketi ya gold na silver. Wale gold na wenyewe wanamzunguka Mheshimiwa Rais hapo, wako 1500. Alafu silver na wenyewe wako 1500 nje pembeni ya gold. Baada ya hapo ni general spectators kwa upande huu unakuwa umekamilika. Upande huu ambao ni north na south, tuna viti kwa ajili ya wenzetu wenye mahitaji maalum. Inawezekana wakawa ni wazee ama walemavu ama wagonjwa ambao hawawezi kupanda kupita juu sana ya uwanja. Kwa hiyo wao wanakaa pale, wanakaa na huku chini ya screen pale, lakini kidogo kwa upande wa pale, upande wa Wa north wa uwanja pia wanakaa pale pia.
Sawa sawa.
Lakini upande huu mwingine uliobaki wa east, mashariki, upande huu tuna hizo hospitality boxes kwa ajili sasa, huku nimeongelea viongozi, Mheshimiwa Rais na viongozi wengine, lakini pia kuna watu binafsi, kuna makampuni binafsi ambao pia na wao wanakuwa wanahitaji kupata huduma sawa sawa na ambao Mheshimiwa Rais kaipata kule. Unajua zile boxes, ngoja nikwambie, zile boxes mle ndani ukiingia kuna AC, kuna kioo kile ambacho anaweza kuona kinachoendelea uwanjani bila ya kutoka. Kuna sehemu ya kuandaa coffee, chai, kuna sehemu ya kula snacks ndogo ndogo na kuandaa, kuna choo binafsi. Kwa hiyo ni kama sebleni kwako ulivyo pale, unaangalia mechi ukiwa ndani kwenye kiyoyozi kizuri na unafurahia mechi kama kawaida. Ukiamua kutoka unaweza ukatoka nje ya box ukaenjoy pia. Kwa sasa tukasema huku ambapo kuna viongozi kusibaki peke yake. What about me and you? What about NMB, CRDB, labda sijui Coral Paint, makampuni binafsi ambao nao wanataka kuenjoy huduma hiyo, wao wanachukua box zile ziko kama 14 na zenye size tofauti tofauti. Kuna kuanzia watu 20 mpaka watu 50 wanaweza kuingia pale ndani na wao wakapata hizo privileges kama ambazo Mheshimiwa Rais kazipata huko, wakapata bathroom binafsi, wakapata sehemu ya kutengeneza chai na coffee, wakapata sehemu ya kutengeneza snacks wakiwa ndani ya lounge. Ndio maana ya skybox na ndio maana ya kusema tunatengeneza kiwanja cha kisasa. Hiyo inatokea huko, lakini upande huu pale tuna mashabiki ambao tunaita away fans, wale ambao sasa wamekuja labda ni Tanzania labda na nchi jirani tunacheza, wale mashabiki wa nchi jirani wanakaa pale kwa ajili ya amshaamsha ya mashabiki wa nchi jirani. Hapa katikati niliposimama ndipo mtanange unapochezwa, soka lenyewe linatokea hapa. Kwa hiyo hapa tuna nyasi asilia, lakini hapa chini yetu tuna miundombinu ya kumwagilia maji na kukusanya maji ambayo yanakuwa yamejaa, yametuama, kama ni mvua zimenyesha ama tumemwagilia zaidi. Kwa yale maji yanafyonzwa chini, yanaingia kwenye mitaro huko, yanapelekwa nje kuwa recycled, yanarudi ndani kwa ajili ya matumizi mengine. Lakini nyasi yetu ni asilia, inapata mwanga wa jua, inamwagiliwa ili iweze kustawi vizuri. Sasa wakaguzi wanakuja mara kwa mara kutuangalia, je, vile vigezo vyao tunavikidhi? Wanapokuja tunawasikiliza, tunawapa presentation, wanatupa comment zao, tunazifanya. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaposema AFCON nakuja kuchezwa Tanzania, hichi ndicho tunachokimaanisha. Kiwanja chetu kimeshafika asilimia 88 kwa ajili ya kukamilika. Kwa hiyo mifumo yote naongelea ya screen, mascreen makubwa kwa ajili ya replay na matangazo, naongelea PA system, naongelea hivyo vyumba, naongelea viti, tumeshafunga viti karibu 26,300, vimebakia viti vichache kufika 32,000, lakini pia service zote kwa maana ya plumbing, electricity, mambo ya fire na vitu vingine vyote tumeshavifunga huku na mitambo yake. Kazi zilizobaki ni finishing ndogo ndogo pamoja na kuunganisha sasa mifumo ili isomane tupate kitu kimoja. Ndio maana tunasema tumefikisha asilimia 88 na touch up ndogo ndogo pamoja na kuweka running track ambayo ndio tunaandaa eneo ili tuweze kuzibandika. Material yote yako store, ni kuyaleta tu pakikamilika tumalize shughuli nzima.
Mtazamaji wa Sanaa TV, umemsikia mtaalamu hapo akitueleza ni mengi kweli yamekizi utamaduni wa Mtanzania. Mengi amekueleza, vyumba vya kutosha vya kubadilishia nguo, sehemu za kupata hata kofi. Haya yote ni katika kuhakikisha uwanja huu unakuwa wa kisasa. Mimi ni Zaituni Mkwama, endelea kutufuatilia.
First, let me talk about the roof steel structure, the cover of stadium. As you can notice, really the design is so sophisticated. This shape is unique, and it's because we have used a heavy steel structures. We have almost 10,000 tons of steel structure covering the roof of the stadium.
Pamoja na uwekezaji huu mkubwa wenye mandhari nzuri unaofanywa na serikali, hautakuwa na mantiki kama Watanzania watalala usingizi na kuacha kuchangamkia fursa mbalimbali ambazo zinatarajiwa kupatikana hapa. Mimi ni Zaituni Mkwama, nyuma ya kamera ni Jackson pamoja na mwenzake Sebastian. Sina ziada kutoka hapa mpaka wakati mwingine.